Nakuelewa Fina, ila unahisi ni mwanaume gani atasamehe kwa ulichokifanya? Ni kweli shemeji naheshimiana naye, ila hata mimi inaniwia ngumu kuzungumza naye kwa jambo kubwa kama hili. Na wewe ilikuwaje hadi upige picha za utupu?
Nisaidie Warda. Najua nimekosea na nimetenda mengi mabaya, lakini nimejirekebisha. Chumbi kanifukuza kunipa hata nafasi ya kujitetea. Naomba ongea naye please.
Nitaenda kuzungumza naye rafiki yangu. Usijali, sawa? Kuwa na amani. Sawa?
Uliapa sitalia tena, tangu ulivyopita moyoni, lakini leo tena naziba machozi, jina lako likigusa kinywa changu. Usaliti na maumivu ya mapenzi yamenifanya nisiamini tena.
Karibu shangazi. Nilijua hautorudi, tulikumisi sana.
Eti karibu shangazi. Wewe ni nani mpaka unikaribishe nyumbani kwa kaka yangu? Unajua unanishangaza. Toka lini ukanichekea? Sasa nikupashe. Kama ulijua nimeondoka, kimewalamba. Haya. Pacha mwenzio yuko wapi?
Ametoka.
Unaona? Mimi nilisema wakanibishia. Kale nikamwizi. Haya. Mtu aliyotoka kijijini akakosa pa kufikia. Leo hii anatoka, haya, kaenda wapi? Kwa nani? Ili iweje? Kale akajapotea. Nikatapeli tu hapa mjini. Na mji kanaujua tu. Kama mmepanga wizi humu ndani, nipo, mtakwama tu. Nipishe.
Ulipoingia maishani,
Tutakuwa tukiishi hapa mimi na wewe. Kwa hiyo kuwa na amani. Nimeamua kukupenda na hautojutia kuwa na mimi. Sijui umenielewa?
Ndiyo, lakini naogopa kuwa na mtu tajiri, maana siwezi kujua hizi pesa umetafuta na nani.
Moyo wangu ushatua kwako. Kazi yangu ni kuongoza hisia zako. Kwa hiyo jenga imani na mimi nikuonyeshe thamani yako. Unaniahidi nini?
Kuwa na wewe daima, kuwa mke bora kwako, na tumaini lako kwangu halitapotea bure.
Alinionyesha tumaini, na mimi nilithamini furaha niliyoijenga kwa gharama kubwa. Imetoweka kiurahisi. Shida sio kunisaliti. Kwa nini picha? Ina maana kuna jambo nyuma ya pazia. Siwezi kurudiana naye, haiwezekani.
kila neno unalosema linanijenga.
Kwa sababu nakupenda na ndio maana unaamua kunifanyia visa. Nimekubali kuwa mtumwa wa penzi lako Bruno. Nionee huruma basi, nionee huruma hata kidogo.
Si kila muda nitakuwa nikiwaza mapenzi, alafu mtu akiwa busy haimaanishi kwamba hakupendi. By the way, kuna kazi nafanya hapa, tutaongea kesho.
Unanipotezea sana Bruno, Unanipotezea sana kiasi ya kwamba nahisi kama nakushobokea. Sikia, leo uliniambia nije kwako, nilikuja. Mwisho wa siku nikaishia kuwa mlinzi wa getini kwako. Kama ulikuwa unajua ya kwamba hutokuwepo, ni kwa nini uniambie nije? Hello? Wewe Bruno amekata. Wewe upo hapo kwa muda gani? Kuna kitu ulichosikia? Umesikia nini? Hivi kwa nini mnapenda kunifuatilia? Hamwezi mkaacha tuishi kwa amani humu ndani? Haya, potea.
Ulipoingia maishani,
Morning, Queen.
Morning, how are you?
Fine.
nilijaribu kuficha mioyo, lakini macho yakanisaliti.
Vipi kikao kimeanza?
Ni dakika ya 10 tangu kikao kimeanza na umeuliziwa sana. Changamoto ni kwamba unaonekana hauko sawa tangu juzi. Vipi, nini kinakusumbua?
Niko sawa, ngoja niwe kikao.
Nimeanguka kwako, hatima ya kukupenda imesha.
Ukubwa wa mtu unategemeana na jitihada zake binafsi. Hapa siongelee umri, naongelea mafanikio. Sisi kama Mwana Love Beauty Point, wajibu wetu ni kumhudumia mteja ipasavyo, kuzingatia nidhamu na ufanisi wa kazi. Nadhani tumeelewana, naweza mkaendelea na majukumu yenu.
Kwa nini hajaniamsha na wakati unajua ni kikao? Wewe tumekuamsha mara tatu. Unaitikia unaendelea kulala. Mimi nikajua bado una yale mambo yako, bado unawaza mambo yako. Kamosi tuje. Meneja Kamainzi, watu wako wamekuja muda mrefu, we haupo. Na wamegoma kuhudumiwa na mtu mwingine.
Wako wapi?
Wameondoka ila wamesema watarudi. Labda tu nikwambie kitu. Kabla hujafanya chochote, fuate madamu wale.
Sawa, endelea na kazi.
Ulipoingia.
Mkono wangu ushike kwa adabu. Sio unanishika mimi kama unashika kitu gani?
Sasa madam, hapo kosa langu au unahisi na nitakusafishaje pasipo kukushika?
Kwanza tengua kauli yako, sio kunisafisha, ni kunipaka rangi. Unanisafisha kwani umesikia mimi mchafu? Kwani ni wewe ni nani hadi unisafishe? Yaani tangu nimeingia hapa na kuona tu wewe ni kamalaya.
Bora boss ulivyoingia.
Bosi. Bosi nani? Mama Shida, upo dunia hii?
Mama Shida bibi yako. Hivi shangazi, lini utabadilika? Unaona kama dunia nzima ni yako na unahisi umefika eh? Nikwambie kitu, hapa ni ofisini kwangu. Mimi sio Amina yule ulionifukuza kwako kisa kupitisha kodi ya wiki moja. Haya, haraka toka ofisini kwangu.
Sasa Amina, unaniambia nitoke ofisini kwako, sawa? Sikatai.
Umebarikiwa ofisi. Nilikuwa sijui kama ni kwako. Lakini usilete habari za kufukuzwa kwako. Ulitaka uishi bure kwangu, ni kwako. Na kama nisingekufukuza, akili ya kupambana ungeipata wapi? Huruma sio malezi bibi, eh? Upo.
Nenda bwana, huna hata sera. Mwangalie.
Boss, unamfahamu huyo mdada?
Oh, we acha tu. Yule ni mama mwenye nyumba wangu. Yaani yule mama ule, usimwone yuko vile. Yaani mama ana vitimbi, ana vituko. Yaani ni mama mwenye roho mbaya. Usimwone anapendeza vile. Oh, achana naye.
Ah, pole bosi wangu.
By the way, nilimwambia na sidhani kama alitilia maanani. Si unajua tena si binadamu. Ila mpaka unajaribu kunikwepa. Kumbuka mimi ni rafiki yako. Niambie nini kinakusumbua? Sorry madam. Utaratibu wa hapa lazima usaini kwanza kabla hujaenda sehemu yoyote. Samahani lakini
Unajua naongea na nani? Unahisi sijitambui? Au nadhani mimi nitakataka kama wewe?
Uvumilivu unanishinda kibonge wewe. Yaani unafika ofisini kwa mtu unaanza kujitungia sheria. Sasa kosa la kwani ni lipi hapa? Maana amekuelezea vizuri tu. Yaani tangu siku ya kwanza kukuona unaonekana unapenda shari sana.
Sina muda wa kujibishana na mbwa. Acha nikaongee na anayewafuga.
Wewe mwache. Hivi kwani anafahamiana na Madam Warda au ni mteja tu?
Ndiyo, tunafanya zote. Kiukweli amekuelekeza sehemu sahihi sana. Tunaitwa Mwana Love Beauty Point. Karibu, unakaribishwa.
Naona maendeleo sio mabaya.
Na kawaida. Vipi, hujapotea?
Amna, location imeshika nafasi yake. Vipi uliongea naye?
Nilipotoka nyumbani moja kwa moja nilikuja hapa, na ilikuwa ni muhimu sana mimi kufika hapa mapema. Kwa kuwa na amani, nitaenda kuzungumza naye, usijali.
Warda, nimechoka. Natamani kurudi kwa mume wangu. Pale ni kwangu. Lazima nipamisi. Mungu nisaidie kwa hilo. Ingekuwa inawezekana mimi kuongea naye, ningeshaenda, ila ndio hivyo.
Usijali rafiki yangu, nitaenda kuzungumza naye. Usiwe na kuwa na amani, don't worry. Okay?
Okay. Kuna jambo jingine nahitaji unisaidie.
Jambo gani tena?
Kuna mdada anaitwa Suzy. Nimepishana naye hapo reception. Bila shaka ni mfanyakazi wako.
Ya, ni mfanyakazi wangu.
Nilikuwa naomba afukuzwe kazi.
Oh, Bruno, wow.
Yaani wewe ni kahaba mkubwa. Unatoa wapi ujasiri wa kumkumbatia mpenzi wangu kama hivyo? Fina, siku zote umekuwa na shobo sana na umekuwa ukinifuatilia sana. Sasa leo ngoja nikuonyeshe.
Come on. Nora, stop. Nora, stop! Stop, Nora, stop! Stop!
Uliapa sitalia tena, tangu ulivyopita moyoni, lakini leo tena naziba machozi, jina lako likigusa kinywa changu. Usaliti